Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii ya kutoa maelezo kidogo juu ya mikataba ya ushirikiano tuliosaini kati yetu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kampuni inayomilikiwa na Sheikh Mansour kutoka Qatar. Leo tumekutana hapa kwa madhumuni ya kutia saini mkataba huo au makubaliano ambayo yatapelekea kufanya miradi ya pamoja kati ya serikali yetu na kampuni inayomilikiwa na Sheikh Mansour, moja katika watawala wa nchini Qatar. Kwa hivyo sisi kama Zanzibar tumeorodhesha miradi ya kimkakati ambayo tungependa kupata uwekezaji kutoka nchini Qatar, na wao wamekubali, na mkataba ule una thamani au umewekewa thamani ya dola za Kimarekani bilioni 10. Ni fedha nyingi sana ambazo zitafanya mambo mengi, kuanzia kwenye uhifadhi wa mafuta, lakini vile vile ujenzi wa bandari, ujenzi wa kumbi za mikutano. Kwa ufupi niseme sekta nyingi sana zimo katika mkataba ule. Sekta zetu za kipaumbele kama vile sekta ya uchumi wa bluu, sekta ya utalii, lakini vile vile sekta ya masuala ya nishati ya umeme na kadhalika. Kwa hiyo tumefurahi sana kwamba tumepata watu ambao wana nia na dhamira na uwezo wa kifedha wa kushirikiana na sisi katika miradi mikubwa mikubwa hii ya kimikakati. Sina shaka hata kidogo kwamba utekelezaji utakapoanza, basi nchi yetu itakuwa imepata ile tunayoita foreign direct investment, fedha za uwekezaji kutoka nje nyingi na za kutosha kabisa kuifanya miradi yetu hii iende haraka kuliko tulivyokuwa tumepanga kama serikali kabla ya kuwapata wawekezaji hawa. Kwa hivyo tumekutana nao kwa madhumuni ya kutia saini, lakini saini ni mwanzo tu wa mipango ya utekelezaji. Na kama mnavyoona timu yao ya wataalamu ipo hapa, wataendelea sasa kupanga mipango ya utekelezaji ili tuweze kuifanya miradi hii kwa haraka iwezekanavyo.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.